Wamechafua usemi wako, leo narudisha usemi wako. Wamechafua kibali chako, leo narudisha kibali chako. Watumishi walioko hapa watakuwa mashahidi.
Ndio. Ndio.
Upendo Nkone ukimuita akuulize utanipa shilingi ngapi, ana masharti yoyote, ni mnyenyekevu kwa wito alionao, ya kwamba yamkini umekuja kumwangalia Upendo Nkone, lakini una mahitaji yako, una changamoto yako.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Kitendo cha kufika mahali hapa, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako.
Amina. Amen. Amen.
Kama ambavyo umati huu umekusanyika kwa ajili ya furaha na kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ndivyo maisha yenu yaheshimike.
Yes. Amen. Amina.
Wa Mungu huyo yuko hapa, Pastor Ludovick, baba yetu ambaye ni baba wa kiroho, baba rafiki wa dada Upendo Nkone, yuko hapa. Mtumishi wa Mungu, karibu sana, utupe neno kutoka kwa Roho Mtakatifu. Naomba makofi na vigelegele kwake.
Haleluya. Tukimshangilia Mungu tunaonyesha furaha iliyo ndani ya mioyo yetu. Niko hapa kwa ajili ya jambo moja, kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa haya yote ambayo yametokea. Kuna watu wanajiuliza, imekuwaje jambo hili limetokea? Imekuwaje mambo haya yamekuwa? Hayakutokea ghafla, ni mpango wa Mungu kamili. Lakini mtu asiyejua kusudio la Mungu kwa mwanadamu anaweza kudhani yametokea ghafla. Mungu ana mpango kamili juu ya watumishi wake, hasa wale ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli, ambao wameitwa na Mungu aliye hai.
Yes.
Mungu anapoita watu wake hutengeneza mpango kamili juu ya watu wake.
Amina.
Unachohitaji kujua wakati unamtumikia Mungu, yapo yaliyofichwa machoni pako, yasiyojulikana kwa ufahamu wako.
Ndio. Amen. Amen.
Unahitaji kumjua Mungu unayemtumikia, kwamba unavyovihitaji anavyo na vipo kwa ajili yako.
Ndio. Amina.
Upendo Nkone, na kuomba uje hapa na Lesti na Lilian na Miriam. Mathayo 21 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Hata walipokaribia Yerusalemu
Hata walipokaribia Yerusalemu,
na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia,
ndio, alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia,
enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa
ndio, utaona punda amefungwa,
na mwana punda pamoja naye.
ndio,
Wafungueni mniletee.
wafungueni mniletee.
Na kama mtu akiwaambia neno,
Na kama mtu akiwaambia neno,
semeni Bwana anawahitaji,
semeni Bwana na wahitaji.
na mara huyo atawapeleka.
Ndio.
Mstari wa 4 unasema, haya yote yamekuwa
Haya yote yamekuwa
ili litimie neno lililonenwa na nabii
ili litimie neno lililonenwa na nabii. Makofi kwa Bwana Yesu.
akisema. Amen.
Haya yote yamefanyika ili litimie neno lililonenwa na nabii.
Ndio. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya yote unayoyaona yametokea, yametokea kwa sababu neno lipate kutimia lililonenwa na nabii kutoka kwa Mungu aliye hai, kwa ajili ya Upendo Nkone, kwa ajili ya utumishi wake, kwa ajili ya mafuta aliyo juu yake, na kwa ajili ya unyenyekevu ulio ndani yake, na kwa ajili ya wito ambao amepewa na Mungu.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. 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 Ndio.
Ametumika muda mrefu, amenyenyekea muda mrefu.
Yes. Ndio.
Upendo Nkone kwenye huduma yake ana masharti kama wengine, ana majivuno kama wengine, alingii kipawa alicho nacho, alingii karama aliyonayo.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Nataka niseme leo, wapo watumishi wengi mko hapa, mnahitaji kujifunza juu ya mtumishi wa Mungu, kwamba unapomtumikia Mungu usitangulize fedha, tanguliza wito ulionao, unalipa kuliko fedha unayohitaji.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Amina.
Wapo wengi ambao wanaitwa kwenye huduma, anakuuliza utanilipa shilingi ngapi? Unapewa milioni 1, unapewa milioni 2.
Hapo. Hapo.
Hai, unamzalisha Mungu aliyekuita katika wito aliyokupa.
Ndio. Up.
Mungu alinganishi na fedha, kipawa akilinganishi na fedha.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Watumishi walioko hapa watakuwa mashahidi.
Ndio. Ndio.
Upendo Nkone ukimuita, akuulize utanipa shilingi ngapi?
Ndio. Yes.
Ana masharti yoyote.
Ndio.
Ni mnyenyekevu kwa wito alionao.
Amen, amen, amen.
Na leo tunashuhudia Mungu akifanya malipo juu yake.
Ndio. Amen.
Mungu akiachilia malipo juu yake.
Amen.
Haya malipo ni zaidi ya milioni 1.
Yes.
Ni zaidi ya milioni 5.
Ndio.
Ni zaidi ya milioni 10.
Amen.
Ambaye angetamani kupewa na watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Upendo Nkone.
Yes.
Punda umepewa na Mungu.
Ndio.
Ili neno lipate kutimia.
Amen.
Hawa watumishi wa Mungu, kamati hii imefanya kazi waliopewa na Mungu. Haya maono si ya mwanadamu. Hii kazi walioifanya wakupewa na mwanadamu, ni Mungu. Lakini mfahamu nyinyi mliofanya kazi hii kubwa, kazi yenu sio bure. Na wale wote waliotoa sadaka, fahamu jambo moja, kama yule mwanamke Mshunami alivyoona Elisha akipita mara kwa mara, akajenga nyumba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Yule mwanamke Mshunami hakuwa anahitaji chochote.
Ndio. Ndio.
Alikuwa na fedha, alikuwa na mali, alikuwa na cheo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasahau kuwa yeye ni tasa.
Yes. My God.
Baada ya kumpokea mtumishi wa Mungu na kutoa sadaka, jicho la nabii wa Bwana likaona utasa ulio juu ya nyumba yake.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu akatabiri, majira kama haya
Ndio. Yes.
utapata mtoto.
Amina.
Nataka niseme kila mmoja aliyetoa sadaka, majira kama haya Bwana atakuinua.
Amen. Amen. Amen.
Bwana atakusaidia.
Amen. Amen.
Bwana atakutetea.
Amen.
Niko hapa kutambulisha vipawa vya watu.
Amen.
Ninaona watu wakitambulika.
Ndio.
Ninaona watu wakiinuliwa.
Amen.
Ninaona watu wakisaidika.
Amen.
Ninaona watu wakikua.
Amen.
Ninaona watu wakiongezeka.
Amen.
Na utasa ukiondoka juu yao.
Amina.
Watumishi wa Mungu, yawezekana mjui mnachokihitaji.
Ndio. Yes.
Hata mwanamke Mshunami alipoulizwa na Elisha, nikutendee nini?
Ndio. Ndio. Yes.
Alijibu, sihitaji chochote.
Ndio. Amen.
Lakini Elisha akasikia kuugua juu ya utumishi ule aliofanya, juu ya kazi ile aliyoifanya.
Ndio. Amen. Amen.
Akamuuliza Gehazi, atendewe nini?
Ndio. Yes.
Gehazi akasema anaelekea uzeeni akiwa tasa.
Ndio. Ndio.
Mungu mliyemtumikia, ili neno lipate kutimia, achungulie kwenye maisha yenu.
Ndio. Amen. Amen.
Aone kila hitaji mnayohitaji.
Amen.
Na Mungu awatendee.
Amen.
Machozi hayatawatoka.
Amina.
Maumivu hayatatokea tena.
Amen.
Vilio vimekoma kwenu.
Amen.
Aibu haitaonekana kwenu.
Amen.
Mungu mliyemtumikia katika roho na kweli awaheshimishe.
Amen. Amen. Amen.
Leo tuko mahali hapa kwa ajili ya Upendo Nkone.
Ndio.
Watanzania wote wanafuatilia tukio hili.
Ndio.
Kama ambavyo umati huu umekusanyika kwa ajili ya furaha na kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Yes. Amen.
Ndivyo maisha yenu yaheshimike.
Amina.
Ndivyo maisha yenu yaheshimike.
Amen. Amen.
Wewe uliyepata maono haya.
Ndio.
Maono ni nguvu za Mungu.
Amen.
Maono ni utayari kusikia sauti ya Mungu.
Ndio.
Haya maono ya kutajirishe.
Amina.
Haya maono ya kuinue.
Amina.
Haya maono ya kukuze.
Amen.
Haya maono ya kusaidie kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ninaongea na mtu mmoja aliyekusanyika jioni ya leo mahali hapa.
Amen.
Ya kwamba yamkini umekuja kumwangalia Upendo Nkone.
Ndio.
Lakini una mahitaji yako.
Ndio.
Una changamoto yako.
Ndio.
Kitendo cha kufika mahali hapa.
Amina.
Neema ya Bwana iwe juu yako.
Amen.
Neema ya Bwana iwe juu yako.
Amen.
Mkono wa Bwana ukusaidie.
Amen.
Mkono wa Bwana ukuinue.
Amen.
Ninatamka kama mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Hautabaki na mzigo ulionao.
Ndio.
Hautabaki na kilio ulicho nacho.
Ndio.
Hautabaki na shida ulionayo.
Amen.
Ninaamuru kuanzia leo.
Ndio.
Aibu yako imeondoka.
Amen.
Kama ambavyo aibu imeondoka kwa Upendo Nkone.
Ndio.
Hata wewe aibu imeondoka.
Amina.
Aibu imeondoka kwako.
Amen.
Na kila amini aseme amen ya nguvu.
Amen, amen, amen.